Bana wadau, hii hapa inauzwa shilingi milioni 60. Nyumba hii inapatikana Mbagala Chamazi. Milioni 60 ni nyumba ya vyumba vitatu, ina dining room, ina sitting room. Nyumba hii eneo lake ni square mita mia, kati ya square mita 500 square mita 450. Nyumba hii hapa hii kama unavyoiona, mazingira yake ni mazuri kabisa. Hapa nipo ndani ya fence. Niko ndani ya fence. Nyumba hii hapa hii kama inavyoonekana, mazingira yake yapo mazuri. Ile kule inaonekana ni jiko ile. Ile kule ni jiko ile inavyoonekana. Ile kule ni jiko ile kama inavyoonekana jiko. Pembeni ya jiko kuna choo cha nje. Hii nyumba bana itakuwa milioni 60 bana. Kuna choo cha nje huko, ngoja upate kukiona mda wangu. Hichi ni choo cha nje kama kinavyoonekana. Mazingira yapo hivi. Mda wangu, twende ukapite kuyaona moja kwa moja tu. Nazunguka ndani ya fence. Bana, leo nitashindwa kuingia ndani kwa sababu aliyekuwepo hapa ndani ni mpangaji na hajarekebisha vizuri mazingira yake ya ndani, ili mradi mtu upate kuingia ndani. Ila mtanisamee wateja zangu, wadau mtanisamee, ila nitarudi kwa wakati mwingine na nyakati nyingineyo kuja kuchukua video ambayo itaonesha mazingira yote ya ndani. Hii yote ni eneo lake nyumba kama inavyoonekana, eneo lake lote ndani ya nyumba. Hii bana ni nyumba ya vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room. Najua mtauliza maswali mengi, kwa nini hujaingia ndani, ila kuna changamoto kidogo za kuingia ndani. Kwa hiyo nimeishia tu ndani ya fence. Jikoni pia pale naweza nikaingia. Kama inavyoonekana mazingira, wadau wangu, nyumba ni kali sana. Dalali wako Hakweya, Hakweya. Dalali wenu Hakweya. Na kwenda jikoni hapa mpate kuona mazingira jinsi yalivyo jiko hili. Wadau wangu. Fungua zipo. Hapa ni jikoni wadau. Hili ni jiko la nje. Hivi nyumba kubwa kule kuna jiko ndani eh? Haina jiko ndani. Wadau bana, ndani kumbe kule jiko hakuna, jiko ni la nje tu ili hapa kama inavyoonekana. Hii hapa ni store, lakini pia funguo hazipo. Kwa nitarudi kwa wakati mwingine na siku nyingineyo kuja kuchukua video ambayo yenye muonekano mzuri. Twende nikakupata kuonesha mazingira ya nje, location ya nje jinsi ilivyo mtaa wake. Nashukuru sana wadau zangu kwa kunifuatilia. Dalali wenu Hakweya Hakweya, Dar es Salaam, Mbagala Chamazi ndo makao makuu yangu ambayo napatikana. Twende kaangalie nje mazingira jinsi yalivyo. Yaani mazingira ya nje kama yanavyoonekana. Nyumba yenyewe ndio yapo hiyo. Hii hapa.